Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsanu bidayatin bibismillah wa bini'amillahi alaina naqulu alhamdulillah. Thumma salatullahi wa salamuhu ala rasulillah nabiyina wa habibina wa qudwatina wa mustafana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ibn Abdillah wa alihi wa sahabatihi ila yaumi liqa'illah. Tala'at ash-shamsu biqudratillah wa na'udhu min sharri ma khalaqa Allah wantasharat al-ardu biiradatillah wala hawlun wala quwwatun illa billah. Ahbab rasulillahi sallu ala rasulillah. Amma ba'd, fayaqulu rabbul izzati wal jalal wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Awali tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikisha jioni ya leo kukutana katika eneo tukufu kwa sababu ya jambo tukufu. Muda kama huu wapo wenzetu kama sisi, imma ni Waislamu ama si Waislamu, wapo maeneo mengine kwa ajili ya mambo mengine tofauti na lile ambalo sisi limetukusanya mahala hapa. Lakini pili, tuwaombe dua waasisi wa jambo hili kubwa, kru nzima ya mzee wetu Sheikh Ali Basaleh. Allah ampe afya njema na amuondolee yale yote yanayomsumbua, tukitawassal kwa ibada hii ya kuizungumza dini ya Allah ndani ya nyumba ya Allah. Kruu hii tuipongeze kwa fikra kubwa ambayo waliifikiria pamoja na uduni wa uchumi wao kuwa wanasambaza wahadhiri na wanawachuoni katika maeneo mbalimbali ya misikiti yetu hapa Dar es Salaam kulingana na matukio ya muda, kama ambavyo mada yetu ni muda. Kuna mihadhara inafanyika katika kipindi cha Isra na Miraj. Kuna mihadhara ambayo ni darsa ya Qur'ani yafanyika ndani ya Ramadhan. Kuna mihadhara ambayo inafanyika katika kipindi cha mwezi wa mfungo sita. Wabitali mihadhara hii ya tarhibu sana jadida, kukaribisha mwaka mpya, jambo ambalo limechangia kwa kiasi fulani baadhi yetu Waislamu tuliokuwa tukijisahau sahau kwenye kalenda hii ya Uislamu, sasa kuwa twaikumbuka kwamba mwezi wa mfungo nne kwa jina lenyewe la Kiarabu Muharram kuwa ndiyo mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Allah waliotoa fikra hizi awakunjulie kila la kheri na iwe sababu ya kuwasamehe yale walioteleza kama wanadamu.
Kama alivyosema Ustadhi Ali ambaye amekabidhiwa na kuruu hii ya kina Sheikh Ali Basaleh, akina Sheikh Abdallah Al-Mundhir kusimamia leo hapa. Mada yetu ni kuchunga muda. Ikawa inasema kuchunga, kuthamini, kujali muda ni katika sifa ama pambo la Muislamu. Kwa bahati mbaya sana, wenye jambo letu la kujali na kuchunga na kuthamini muda Waislamu tumeamua kuwakabidhi wasio Waislamu, ima kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Mwenye kujali muda leo anaambiwa ni mtu wa taimu ya kizungu. Leo Waislamu wenyewe maksudi, nilipata kusema mara moja, vitu vya maana vyote kwa uwezo mdogo wa kufikiri tumeamua kuwapa wazungu. Papaye zuri la kizungu, kuku wa kizungu, kujali muda wa kizungu. Yani hata kupendeza kwenye nyumba zetu, nyumba zinaambiwa za kizungu, anaishi uzunguni. Sasa vile vibaya vibaya vyote tukachukua sisi. Kutofua kwa Waislamu, kutooga Waislamu, kutojali muda Waislamu. Aliyegawa haya ni nani? Muislamu ukimchukua kabla haujamleta katika dini ambayo mwenyewe mwanadamu ameumbwa ili aje kuwa ni mwanadini, mchukue katika ubinadamu. Asili yenyewe ya mwanadamu ni mtu wa muda. Kama mwanadamu wewe mwenyewe ni mtu wa muda. Muangalie mwanadamu, tusitoke mbali sana, tumwangalie mwanadamu kwenye kubebwa kwake na kunyonyeshwa kwake muda, ili ujijue wewe ni mtu wa muda. Kuishi pasina muda, kabla hatujaenda kwenye Uislamu, tuanze wewe as a person. Kama ni mwanadamu, wewe ni kiumbe wa muda. 15 Ahqaf, tusitoke mbali na tusitue mwisho, kipande cha kati, aya 15 Suratul Ahqaf, wewe ni mtu wa muda. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Si kiumbe ambaye anakaa katika tumbo la mama, afwa al-khatir, pia ni muda, mpaka ule ujauzito una muda. Kubebwa kwake kuwa ni mimba mwanadamu, jumlisha kunyonyeshwa kwake ni miezi 30. Mwenyezi Mungu ametaja alal aqalli wal ada, kwa kuzingatia uchache na sura ya kawaida. Mimba ya mwanadamu pamoja na kujumlisha ni jambo linakwenda kwa muda ndani ya miezi 30. Kaifa dhalika? Tunapataje miezi 30? Unyonyeshaji kwa mtu anayetaka kusimama katika taratibu alizozipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtoto atanyonyeshwa miaka miwili, si ndio? Na hilo la kunyonyeshwa miaka miwili Qur'ani imeeleza Aya ya 233 sura ya pili, surati al-Baqara 233, walwalidatu yurdi'na auladahun haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-ridaa. Na akina mama wote wanyonyesha wote, walwalidatu, si ndio? Ni lafdhu naam urifa billami liifadati lumum. Alwalidatu, neno hili la jamu ambalo limetiwa lamu kufidisha hii ndio kawaida, hata kama kuna wachache wanashuka. Kanuni ya sheria, alhukmu ala alaghlabia, hukumu inazingatia asilimia kubwa, na ndiyo maana unakuta watu wanapata tabu. Kwa nini amri walipewa malaika? Ibilisi siyo malaika yakamkuta? Alhukmu ala alaghlabia, yeye alikuwa peke yake, timu kubwa ya malaika. Kwa hiyo hatuwezi tukawazungumza malaika na majini wakati jini ni mmoja. Tunatumia tamko la wengi, wana malaika, jini ataingia automatically. Innal hukma ala alaghlabia wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama, wameambiwa malaika. Ibilisi kaingiaje? Kwa sababu ya kuzingatia wingi. Hata wewe ikitokea bahati mbaya ukakaa katika timu ya akina mama, alafu mtu akasema akina mama nyie njooni nyote, na wewe nyanyuka, kwa sababu uko peke yako. Innal hukma ala alaghlabia, wewe uko mmoja, wenzio wengi.
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Kwa hiyo ada ya unyonyeshaji tunazingatia kawaida na uwingi. Walwalidatu, na akina mama wote wazazi, akina mama wote waliotoka kujifungua, yurdina auladahunna, mudhari'ul hasil litajaddud walistimrar. Kwa elimu yenu isiyohitaji udhu ni present continuous tense. Huu hunyonyesha watoto zao miaka miwili, akaakid kamilaini, miaka miwili yenye kutimia. Kwa hiyo miaka miwili ndiyo muda wa kunyonyesha. Miaka miwili ni miezi 24. Katika aya tuliyotoka 15 Ahqaf tulisema wa hamluhu wa fisaluhu 30 yauma, kubebwa kwake mwanadamu jumlisha na kunyonyeshwa ni miezi 30. Tukachukua kwanza miezi ya kunyonyesha 24, tumebakiza miezi 6, ni aqallu muddatil hamli, kama alivyostadili Sayyiduna Ali na Sayyiduna Uthmani ibn Affan radhiyallahu ta'ala an jamii sahabati rasulillahi ajma'in. Uchache wa ujauzito ni miezi 6 katika 24. Ukitia na miezi 6 umepata miezi mingapi? 30. Kwa uchache mkeo atabeba ujauzito miezi mingapi? 6. Kwa hiyo miezi 6 ya mimba, 24 ya kunyonyesha, jumla ni miezi mingapi? 30. Geuka. Hii ni ada, lakini utaendelea kuipata miezi 30 alal aghlabia, kwa asilimia kubwa. Inawezekana mkeo akabeba ujauzito miezi 9, katika miezi 9 akanyonyesha miaka miwili kasoro, kwa maana mwaka mmoja na robo tatu mwaka, tunatoa miezi mitatu kule, badala ya kuwa 24, miezi 24 unatoa mitatu, atanyonyeshwa miezi 21, atabebwa miezi 9, bado uko pale pale. Ukitaka kuzidisha hapo fabihsan, lakini asili kubebwa kwa mwanadamu, kunyonyeshwa kwake 30 shahran, kuonesha wewe haujiuji tu hapa duniani, unakwenda kwa muda. Kujali, kuthamini, kuheshimu muda ni sifa ya Muislamu.
Huyu Muislamu ni mwanadamu na yeye asili yake kaumbwa kwa mfumo wa muda. Hata hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kubebwa mwanadamu anakuja kupewa roho, pia iliainisha muda, atapewa roho, atapuliziwa roho, ujauzito ule baada ya kutimia miezi mingapi? Minne. Si kwamba inatokea tu mwingine imepuliziwa roho baada ya siku 7 tokea mimba, halitokei tu, ni muda. Tuliamua sisi kuua muda, ikaonekana muda wenyewe wazungu mpaka kwenye michezo wakaweka muda kwamba ni dakika 90. Ukisimama mpira wataweka addition time, dakika za kufidia, ili mradi muda. Na wanaocheza mpira pia ni watu, lakini hawa watu wamegawanyika, kuna wanamume na kuna wanawake. Wataishi hawa baada ya kuzaliwa, utafika muda huo watatakiwa waingie katika mahusiano kwa maana ya ndoa. Haowi mtoto mchanga, kuna muda wa kuoa. Bwana Mtume Muhammad akazungumza na watu kwenye muda, kuoa ni muda. Aliwaambiaje? Ya ma'shara shabab, nenda ukifika kwenye ujana, muda sio uzeeni, muda ujana. Huwezi kuona aya wala hadithi nawaambia wazee oweni, aya hiyo hamna na hadithi hiyo hamna. Wazee kuoa, wanaotakiwa kuoa ni vijana. Wewe mzee ukiingia kwenye kuoa itakuwa kuna jambo, na inawezekana ukafedheheka na ndoa yako. Kisa maarufu sote twakijua na tunakisikia, nakumbusha tu kisa maarufu. Yule mzee aliyeondokewa na mkewe akiwa ni mtu mzima, baada ya lugha za kwetu matanga, ayamu taslia, siku za matanga, maombolezo. Mzee munyonge, watoto wakamwambia mzee, tutakutafutia mke. Wanasema mwanawe wa mwisho mdogo alikuwa anapenda kumtania, akamwambia baba, utatafutiwa dogodogo, kwa lugha za kwetu wa kienyeji. Mzee anamwambia mwanawe mdogo, ulijuaje? Kanuni marehemu babangu mzee Rashid alikuwa anasema mbovu na mbovu hazivutani, mbovu ivutwe na nzima. Ukiwa mzee upate binti mdogo dogo wa kienyeji. Mzee alitafutiwa dogodogo, kucha nyiradi zilikwisha bila bila. Akisogea kitandani akieleweki, mzee ananyanyuka, anaanza kuvuta uradi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin ya hayyu ya qayyum ya badi'a subhana al-maliki al-quddus wa ta'azzaza bih. Akisogea kitandani bila bila, mpaka kuna kucha. Muda sio wewe, mwanadamu ni mtu wa muda. Mzee kawai kuamka asubuhi baada ya swala alfajiri, kakaa barazani. Mzee anamwaga chozi, watoto wanamuona, baba, imekuwaje? Msiba tena si tushasahau? Kama mke si ushapata, unalia nini? Wanajua mzee analia msiba, kumbe mzee analia mengine. Ndio maana huwa anawaambia sio kila anakwenda msalani anakwenda kujisaidia, mwingine kaokota pesa anaenda kuhesabu. Sasa yule mzee anatoa machozi, alisema maneno haya: bakaitu ala shababi bukaa aini fama nafaa albukau wala naibu ala laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashibu. Sisi ni watu wa muda. Ukifeli muda umefeli katika maisha.
Mzee alitoka hii mistari alisema, nimeulilia ujana kilio cha kweli cha chozi, na kwikwi zangu zote hazikunisaidia kitu. E wanangu, natamani ujana kidogo ungenirudia, nikaushtakia namna uzee ulivyoniharibia mambo. Chuma kipo cha kienyeji, nimeishia tu kutazama, vinginevyo nitaishia kuwapa. Unaweka mkondo tu, inshallah usiwe na wasiwasi. Siku yoyote mambo yakikubali utaniona, wallahi tena unaweka mkono tu. Muda ya ma'shara shabab, Mtume anasema na vijana, enyi kusanyiko la vijana, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, yeyote miongoni mwenu atakayeweza kuyamudu majukumu ya ndoa haraka na aoe. Muda umefanyaje? Katumia fau pale, fa litaqibi lfujaa, fa mara moja. Majukumu ya ndoa, arrujuliyatul kamila, assakan walkiswa wanafaqatul hama, albaa. Mambo manne majukumu ya ndoa ni mambo mangapi? Kijana, kijana, sio wewe babu, utakuwa mpenzi mtazamaji. Mambo manne. La kwanza, arrujuliyatul kamila, ule ujana dume kweli uwepo. Wanawaambia watu alfitnatu idha namat la tuqidhha, fitna zikilala usiziamshe. Kama rujulia huna, mipango haiko sawa. Waarabu wanaita al-inninu, Jumapili ya mvua, akutokeki, amna kazi na akutokeki. Jumapili ya mvua huna kazi mzee. Lugha hii inaeleweka? Ukijijua we ni Jumapili ya mvua, endelea kubaki msikitini kama msafu, lala msikitini, iwe rujulia iwepo. Pili, wapi unakwenda kumweka mtoto wa watu unayemuoa? Asakan, alkiswa, mipango ya kumvisha mtoto wa watu, na zile annafaqatul hama. Mtume anasema kijana, nini wo muda. Lakini ukija sisi Waislamu katika Qur'ani ndiyo tuna sura nzima nzima ikaitwa jina lake surati Muda. Huwezi kuona zaidi ya kwenye Qur'ani. Kuna sura nzima Allah ameiteremsha kama alivyosema Imamu Shafi, lau lam yunzilillahu illa surata al-asri lakafatna, laiti Mwenyezi Mungu asingeteremsha sura yoyote isipokuwa ni surati al-asri peke yake, ingetutosha kuwa mwongozo wa maisha. Wal asri, surati Muda. Sisi leo wenyewe Waislamu tuko wapi na muda? Wal asri innal insana lafi khusri. Anza hapo katika aina zote na namna zote za tafsiri, chukua tafsiri nyepesi. Wal asri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aapa kwa muda wa alasiri. Tafsiri ya kwanza. Wal asri, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa muda wa mwisho wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal asri, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa wakati. Kuna mutlaqan wa muqayyadan. Ikiwa mutlaqan, muda tu Mungu anauapia muda. Ikiwa muqayyad, muda wa alasiri. Na takyidi ya pili, aapia zama za mwisho za Mtume Muhammad. Le innal insana lafi khusri, hakika kila anayejijua ni mwanadamu yupo ndani ya hasara. Kwenye muda, kwenye nini? Muda. Tumefeli, tunapata hasara.
Wote, kila mwanadamu anaingia mpaka Mtume Muhammad na mitume wote kwenye muda tumefeli. Mwenyezi Mungu akamvua mtume na mitume wengine na masahaba na waja wema, akasema illa alladhina amanu, takhsisu amin, hao hawamo kwenye hasara, muda wameutumia vizuri, ila wale tu ambao wameamini. Na muumini nambari 1 ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana hasara na muda, ametumia vizuri muda wake ndani ya ujana wake, ndani ya muda wa utume, miaka 23 Uislamu umefika mpaka Msanga, Ngongele, Rufiji, wapi huko Uzara, kila mahala, miaka 23 muda aliutumia vizuri. Kwa nini leo Waislamu tumekuwa ni kigonjwa chetu kikubwa kutojali muda? Wewe ona, hata mtu akikualika na shughuli ya ndoa ya mwanangu, muda gani? Atakwambia baada ya dhuhuri. Mwisho saa ngapi? Kwenye saa 8:30 imeisha. Basi hiyo saa 8:30 ndio inaenda kuanza hiyo ndoa. Imefika wakati leo mtu akiwaalika watu anahisi kama wale watu wamewakodi, atawaweka muda anaotaka, wala hajali kwamba hawa watu wana shughuli zao, kwa sababu hatujali muda. Mtaalamu mmoja alisema, ghairu ma'sufin ala zamanin yanqadhi bilhammi walhazani. Ghairu ma'sufin ala zamanin, wataalamu wanajua ikibalagha ni tanziru ismi lmaf'uli manzilata ismi lfa'il, ay ghairu asifin, asiyeujali na kusikitikia muda wake anayeuharibu, yani anajionea sawa. Mtu asiyejali, asiyethamini, asiyejutia muda wake anaoharibu, yanqadhi bilhammi walhazani, atakufa kifo kibaya kwa majuto na fedheha. Angalia yule ambaye anapenda dini leo. Naamini katika hao wanaopenda dini ndio sisi tuliokuwa hapo. Mwenyezi Mungu azithibitishe nyoyo zetu katika dini. Ambaye alipata bahati mzazi wake kumpeleka kwenda kusoma, muda wa kusoma ni ujanani pale. Alilmu fi sighari kanakshi fil hajari walilmu fil kibari karasmi fil bahari. Elimu kuichukua udogoni ni sawasawa na mtu kulichukua jiwe akalichonga, ama gogo linakubali anachotaka. Ukitaka kuchora kama mtu, kama mnyama, kama nyumba inakubali. Lakini elimu ya uzeeni ni sawasawa na kuchukua peni kwenda kuandika baharini. Unapata maneno gani? Alilmu fi sighari kanakshi fil hajari walilmu fil kibari karasmi fil bahari. Tulipata bahati ya kupelekwa kusoma na wazee wetu. Sawa, ilikuwa ni elimu ya dini ama hii elimu ya mambo ya kiutawala. Wewe ukajitia ujanja, ukawa mtu wa chimbo, unajificha, unakwepa, unajitia mjanja mpaka mzee akachoka, utamuua kwa presha, kakuacha anakutazama. Lakini leo umekuwa unajiona unaipenda dini yako. Kwa yule anayependa dini alikimbia kusoma, lazima atakumbuka muda ule alivyochezea na ataujutia. Ningesoma mimi, sijui ingekuwaje. Na ndio utakuta leo mtu analaumu. Wewe ulikuwa unazurura na ringi unaendesha pipi, leo unasema wanacheza mashehe na dini. Kwani wewe kupata nafasi ya kusoma? Si ungesoma na wewe ungefanya hayo? Umebaki kukaa kwenye kijiwe cha Alqasus Mujarab, anaropoka mtu anakwambia mashehe ndio kuni ya moto. Subutu. Sasa kama shehe ndio kuni ya moto, peponi anaenda nani? Yaani maneno mengine ghairu maaqul, nonsense. Wewe si una swali ndio unajiamini wewe sio shehe unaenda peponi? Hiyo swala akakufundisha nani? Shehe anaendaje motoni?
We kama unaenda kwa sababu ya swala, swala yenyewe kakufundisha shehe, na yule ataenda peponi kwa sababu ya funga, funga yenyewe kafundishwa na shehe. Na ndio maana Mungu akakataa akasemaje? Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Maalesh, turudi kwenye pointi yetu. Tuliuchezea muda, lakini tuache utotoni, tukaja katika umbile letu, ujana huu, tuache wazee. Pia bado ni muda wa kusoma. Tulikuwa tuna uwezo wa kujiorganize, tukaenda tukamwambia imamu tuandalie darsa la Qur'ani, tuandalie darsa la babu safina, la tauhidi. Uwezekano huo upo. Mmoja katika sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, Hassan ibn Thabit, niliwahi kusema ameingia katika Uislamu, amesilimu akiwa na umri wa miaka 60, ndio anasilimu. Mzee si mzee, akaanza kuisoma dini. Amefariki akiwa na umri wa miaka 120. Kwenye ukafiri amekaa miaka 60, na kwenye Uislamu kapata zali tena kakaa miaka 60. Kasoma dini akiwa mzee. Mimi na wewe kijana mwenzangu, kinachokufanya usitenge muda wa kuisoma dini yako nini? Muda. Kuchunga muda wako, kujali muda ni sifa katika sifa za nani? Muislamu. Na ukitaka kuamini, angalia ibada mama zote za Waislamu, ibada mama zote zinafungamana na muda. Ibada kuu zote kuonesha Waislamu ni watu wa nini? Wa time. Inna salata kanat ala almu'minina. Hata ukijiona una nguvu kiasi gani, mwezi wa Ramadhani ulikuwa unaumwa, huwezi kuamua nafunga leo mwezi wa Ramadhani, itakuwa deni la hakuna jamu takdimi. Funga ya Ramadhani mpaka mwezi wa Ramadhani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ndio mwezi wake. Lakini hata hija, alhajju ashhuru ma'lumati, huwezi kwenda kuhiji mfungo 4 au mfungo 5. Ibada zetu zote zafungamana na time, muda. Ndugu zangu katika imani, tumeingia mwaka mpya, tuanzie hapa kujirekebisha kwenye muda na tuwazoeshe watoto zetu muda. Suala la kujali na kuthamini muda tusiwape makafiri, sisi ndio wenyewe. Leo inafika wakati, la qadar Allah, Sheikh Hamisi we aumo, natolea mfano, imamu anatangaza mwenyewe saa 7:05 tuna swali ya dhuhuri. Sio kachelewa dakika 2, unaweza kumkuta anakuja saa 7:30. Yani anakuja tu kuuliza mtanifanyia nini? Mimi ndio imamu. Uislamu sio hivyo, Uislamu ni time. Tunaswali saa ngapi? Saa 2 kamili. Time ikifika tuswali. Pale muadhini mimi na ole wake adhini mwingine nitamroga. Unachelewa makusudi kwa sababu wewe ndio muadhini, akiadhini mwingine. Niliwahi kusema siku moja kisa kule kwetu iliwahi kutokea miaka ya mwanzoni mwa 80. Kisatun waqia, ni kisa cha kweli pale kwetu. Si utaji msikiti kwa sababu sio vizuri. Huyo mzee amekufa. Shekhe, iliwahi kutokea kuna mzee mmoja aliingia akamwambia kijana, muda umefika adhini. Alipata Allah moja tu, Allah na akibaru moja, Allah moja na akibaru moja, Allahu akbar, Allah, kimya. Ndio kule kwetu Azimio Tandika, Allahu akbar, Allah, nini haitoki. Jamaa kaminya kama switch. Muda. Sisi Waislamu ni watu wa nini? Tujali muda. Nataka niwaambie ndugu zangu katika imani, hata mambo ya kimaisha pia unatakiwa ujali muda. Wanasema watu wa Kiswahili hivi, Usipoitesa akili yako ujanani, utautesa mwili wako uzeeni. Kiswahili hicho. Usipotesa akili ujanani, utautesa mwili lini? Uzeeni. Muda wa kutafuta pesa, kuandaa maisha ukiwa kijana, akili ina uwezo wa kusafiri. Ukiwa mzee, wa man nu'ammirhu nakisuhu fil khalqi, yule ambaye tumemtunukia umri mkubwa tunampunguza punguza katika hali ya maumbile. Uwezo wa kufikiri uzeeni utashuka, uwezo kila kitu. Kwa hiyo kuoa ujanani ndio ukatafute watoto, eh? Usitafute mpando wa jioni. Mzee una miaka 70 na mtoto ana miaka 2, mzee imekuwaje? Isije ukawa umebambikiwa. Toto ujanani. Uchumi, pambana kwenye ujana. Lakini simama tena, muda. Umepata bahati sasa, umesoma ulichokisoma, alhamdulillah, ukapata kazi. Jali muda wa kazi yako, usianze kuonesha mbwembwe, kuuliza we pale meneja. Jali muda. Tunapata tabu wakati mwingine kuwasaidia Waislamu, tuseme waziwazi wala tusifiche. Anakuja mtu, shehe, nifanyie dua na nini kazini kule, mitihani mingi. Ukifuatilia mitihani inamkuta watu wanamlalamikia muda, anataka kufukuzwa. Sasa hili inahitaji dua, si uwai tu. Lakini kwa sababu arzaqul ulamai fi aidil juhala, mimi inabidi nikuombee dua, lakini najua wewe inawezekana hii dua ikagonga mwamba. Waswahili wanasema Yasini dawa, lakini mbio uwe nazo. Usichokoze askari ukategemea nasoma surati Yasini watakuua. Mbio unazo, Yasini huku unakimbia. Yasini dawa, lakini mbio uwe nazo. Kwa hiyo mashehe watasoma dua, wewe waithamini kazi yako na unajali muda wako wa kazi. Bosi kakwambia ninakuajiri, unatakiwa uripoti saa 2, wewe unafika saa 3:30 kuuliza mimi na Sheikh Kiboko, imamu wa msikiti wa Makonde, Sheikh Hamisi Saadi akiomba dua linapenya. Haiwezekani. Sisi ni Waislamu, tunatakiwa tuwafundishe mambo ya muda nani waliokuwa nje ya Uislamu. Mabwana, tuna jambo baada ya swalati la asri. Ikifika swalati la asri jambo lifanyike. Waangalie Waislamu, nenda kwa Wazaramo, sijajua makabila mengine, tunataja na wenyewe. Na sisi kwetu Wandengereko, wa Matumbi, wa Ngindo, ndoa zao haziishi faini kila kukicha. Kwa nini? Hakuna muda. Anasema tunakuja kuoa saa 8, wanafika saa 9. Baba anaenda kujificha. Mmechelewa, baba hayupo, mkitaka tuleteni hela tukamfate. Wizi wa kimpango mpango, eh? Kumbe kajificha, yuko uchochoroni. Sababu muda. Wewe mwenyewe ndio umepeleka taarifa kwa mkweo, tunakuja kuoa saa 6. Kilichokuziwia kutoka muda muafaka saa 6 ndoa ipite nini? Yani tunachukulia poa poa. Basi hivyo hivyo nenda kwenye mazishi ya Waislamu, maziko baada ya alasiri au baada ya dhuhuri. Juzi juzi nilialikwa mahara msiba, alafu msiba wenyewe wa mtu shekhe na wanaosimamia mashekhe, shekhe utumbo mtupu. Maziko wametangaza saa 7, watu wamekaa kufika saa 8, tutazika saa 10. Maiti iko tayari na ishaoshwa, ishatiwa sandani. Shekhe, kuna vitu vingine vinafanywa Waislamu tunajidhalilisha kana kwamba hatuna Qur'ani, kana kwamba hatuna hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muda. Na ndiyo maana niliwahi kusema mara moja, na hili naanzia kwangu mimi mpaka kwa Imamu Sheikh Hamisi, alafu nakuja huko kwenye Nkuru Jumaina. Hakuna mtu anayejulikana na mkewe saa ngapi anatoka nyumbani, saa ngapi anarudi. Ndio maisha tunayoishi hayo, maisha ya ajabu kabisa. Unaondoka muda wowote, unarudi muda wowote. Yani hata akija mgeni anarudi saa hata sijui.
Saa 8, saa 9, saa 7, yoyote ile. Yaani we mgeni kama kuondoka we nenda tu, huyo mtu ni murabu, sio mabni. Anarudi muda wowote. Hapana, kosa kosa aseme haivuki saa fulani, anarudi. Yaani unamaliza kazi unaenda kwenye kijiwe cha wafanyakazi kupiga stori, leo mipango ilikuwaje. Ukitoka hapo unaenda kwenye kijiwe cha Alqasus. Ukitoka kwenye kijiwe cha Alqasus unaenda kwenye tawi lako la Yanga, mpaka ukifika nyumbani saa 6 ya usiku unakunguta miguu tu unalala. Huu ni ushamba katika maisha. Vijana wenzangu na wazee wetu kwa ujumla, nyote, watu wa sheria wana kanuni, wanasema arrujuu ila alhaqi fadila. Watu wa sheria wanasema arrujuu ila alhaqi fadila, kurudi katika haki ni jambo bora, wala usione fedheha kurudi katika haki kwamba mimi nilikuwa nakosea. Hebu tuanzeni mwaka mpya huu. Mwaka gani? 1700 na ngapi ya Kiislamu? Kumbe mnajua. 1445. Tutie nia thabiti, tunaanza kujitahidi kujali muda kama Waislamu. Sisi tuna watoto, sisi tuna wajukuu, sisi tuna watu mbalimbali tunaowalea. Watu wa adabu wanasema alwaladu ibnul bi'a yatba'u bitabaiha, mtoto ni mwana mazingira, anajengeka kitabia kwa mujibu ya mazingira ya anayoleleka nayo. Mtoto akiona malezi yapo kutojali muda, even katika kula, basi mtoto aamue mwenyewe, lakini inajulikana asubuhi uji saa fulani, mchana tumechelewa saa fulani, basi baba aulizi na mama anaamua ugali kama saa 3, saa 5, muda mwingine inakuwa dabodeka. Yani sio kwamba hakuna, kaamua tu ugali saa 11. Maisha gani? Kiwe hakuna sawa, hiyo ni dharura eh? Na kanuni katika sheria wanasema ad-daruratu tuqaddaru biqadriha, dharura inaondolewa kwa kiasi chake. Nilitoa mfano mara moja, unapiga dona unakula, lakini mahala unapokula ni mahala pa ukame, maji hakuna. Ugali ule unakula kwa samaki mkubwa, miba kubwa, umekula umekula, miba imekanda, unataka kufa. Ukiangaika pote maji hakuna, dharura eh? Ukigeuka hivi unakuta kichupa cha Tusker, dharura. Unachukua kile kichupa cha Tusker unasukumia mwiba upate kufanyaje? Kushuka. Lakini tukaddaru bikadriha, kwa saizi ya kuondoka miba, usikosema hapa hapa ndio dhali lenyewe, unasukumia chupa mzima. Dharura inaondoshwa kwa kiasi cha dharura. Ad-daruratu tuqaddaru biqadriha. Sasa ikitokea hakuna chakula cha mchana ukala au kikapikwa wakati kilipopatikana, ahlan wa sahlan, hiyo ni dharura. Lakini nyumba inatakiwa ijulikane kwamba chakula cha mchana saa kadhaa, chakula cha usiku saa kadhaa. Saa 2 ya usiku mama anacheza karata na watoto wanaoana tu, wanaramba mavi, wanakula visu, kinapikwa chakula. Hapana, sisi ni Waislamu, lazima tujali nini? Muda. Na ndiyo maana hata mvi zina muda ujue. Ukiona kijana mdogo anatoka mvi, huwa tunaulizana maradhi au mvi za ukoo, kwa sababu mvi zina muda wake. Sasa ona miaka 30 na mvi wapi na wapi? Mie sina hapa mvi na miaka 50 na sina mvi hata mmoja.
We miaka 30 mvi umenunua duka gani? Itakuwa dharura hiyo, eh? Ima unaumwa au za ukoo kwenu mmejaliwa watu wa mvi nyingi. Ndio ile kad yashibu lfata wa laisa ajiba an yura nauru fil qadibi ratibi. Inawezekana kijana mdogo akatoka mvi, jamani, msishangae, eh? Mkaona panachipua majani kwenye tawi, mti uliokatwa na tawi linachipua. Wengine mnatoka mvi, rosheni hizo na sabuni, sio wazee. Unang'ang'ania mimi umri wako una miaka mingapi? Nafikiri wa leo mimi na miaka 39. Wewe alikwambia 39 mingi nani? Hata huyo mtume hakuna hata mmoja aliopewa utume na miaka 39. Malesh, muda. Mtu mmoja alisema thalathatun laysa laha iyabu alwaqtu waljamalu washababu. Amka kijana mwenzangu, thalathatun laysa laha iyabun, mambo matatu yakikupita hayarudi tena. Yepi hayo? Alwaqtu, kwanza muda. Ikiwa sasa unasema saa 1:30, ikikupita hii ukiitumia vizuri, ukiona 1:30 sio ya leo, nyingine hiyo. Mambo matatu yakikupita hayawezi kurudi. Thalathatun laisa laha iyabun, mambo matatu hayawezi tena kurudi yakikupita. Alwaktu waljamalu washababu. Jambo la kwanza muda. Usipoutumia vizuri muda ukikupita, na waambiaga watu, kapata kazi mahala, napata mshahara vizuri, pesa vizuri, yeye badala ya kuutumia ule muda kutengeneza maisha yake na kuandaa misingi ya watoto zake hapo baadaye, yeye anaamua sasa pesa anazopata ndiyo muda wa kuenjoy na vitoto vya kike. Matokeo yake anatumbuliwa na mzee Magu, anakwenda kugombana na shemeji yake, mnajidai na nyumba zenu. Kwani wewe hukupata? Wewe si ulikuwa unahangaika na watoto wanawake tu? Wacha ulale sebreni, wa mwisho kulala wa kwanza kuamka. Pesa ulipata hukutumia vizuri, tumia muda. Kuna watu wamepata nafasi wanaenjoy tu kazi, kubadilisha magari, pakulala hana. Maneno mengine tuyaseme hivi hivi makavu makavu, Waislamu tupate kuamka. Pesa ulipata, unabadilisha starehe, pakulala huna, muda unautumia vibaya huo. Thalathatun laisa laha iyabun. Watu wanakupa nasaha, unajiona wewe kama Mungu kwa cheo ulichokuwa nacho. Walhayatu bitanaubi. Vijana wanasema kutesa kwa zamu, maisha kupokezana, alhayatu bitanaubi. Na watu wa mantiki wanasema dawamu lhali minal muhali, kitu kudumu katika sura moja ni katika vitu haviwezekani. Hata hii maiki inawezekana muda si mrefu ikaanza kufungwa na mipira hii, lakini ilikuwa mpya. Mnaona mazuria yanavyopendeza na rangi yake, mashaallah, rangi nzuri, pendeza. Itafika wakati hii itakuwa kama unyayo, haijulikani rangi gani. Kitu kudumu sura moja ni katika vitu visivyowezekana. Hata sisi tulizaliwa tukiwa waduchu, tukakuwa tukakuwa, leo ndevu. Inshallah uko mbele na mvi zitakuja, mara sio mvi, mara itakuwa tukitembea kama tuna rukui. Ndio, kwa sababu kitu kudumu katika sura moja haiwezekani. Ukipata nafasi fulani, tumia muda ule. Alwaqt waljamalu, uhensam, uzuri kama ni mwanamke. Wakati mwingine hata watoto zetu, mabinti zetu wanaringa wanapokuja waume, anajiamini kila anapojitazama kwenye kioo, mzuri, anavutia. Hajui itafika wakati sasa hivi akitabasam na watu wanaona raha. Itafika wakati binti yako atachenji, akicheka na watu wanacheka, kinyago si kinyago, yani haeleweki.
Yule jamaa aliyopelekewa mwanamke mzee kuoa, yule mzee mwanamke meno yote yametoka. Walikuwa wanamtania, nani ni wewe huyo? Wataftahu faha la kadat kaannaha babu minan nari yuftahu. Ndio nawa mimi huyo. Akilifunua domo lake, tusifanye hivyo, mimi nasemea tu, ndio alisema la kadat, jumla itiradhia. Akilifungua lile domo inakuwa kama geti la motoni linafunguliwa. Yani yule bibi meno hana, ndio amepelekewa. Wataftahu faha la kadat kaannaha babu minan nari yuftahu. Lakini ujanani hakuwa hivyo bi mkubwa huyo, alikuwa anavutia. Na wewe kijana leo, huu ndio muda wako utumie. Shekhe, nenda mpaka katika vituo vya elimu. Dhamana waliochukua walimu wanaotoa ilmu kwamba hawa vijana hawa wanafunzi wamekuja, nitawasomesha, badala ya kuwapa elimu anawashindilia ubishi, anawashindilia ubishi. Na kwa sababu watu akili zimekufa, wanaamini wale wanasoma, kumbe hawasomi elimu, wanasoma nini? Ubishi tu. Akitoka pale mtoto kakomaa jeuri wa kupindukia, badala ya kusoma elimu katoka na nini? Na ubishi. Nilikuwa ninawaambia hawa vijana darasani kwangu leo hii nilikuwa ninawaambia, mmezisikiliza zile videos za mdahalo kule Tanga? Mtu mmoja anasema kama ilivyokuwa katika ilmu ya fani ya balaghatul wadhihi. Fani hiyo iko wapi? Ya balaghatul wadhihi. Badala ya kutaja fani kataja kitabu mwenyewe, anaona ndio fani. Katika ilmu ya balaghatul wadhihi, we yako mengi hatuyasemi, lakini kwa sababu watu wamepoteza muda kusoma ubishi badala ya kusoma elimu, na dunia sasa imeharibika. Wale wenye uwezo mkubwa wa kubisha ndio wanaonekana wana elimu. Nilitaka nisiseme na wanangu waliniambia usiseme. Nasema bwana, mkisusa kuja kusoma na msije tu. Juzi nimetupiwa makta audio ya mmoja katika mashehe, anasema leo hii imefikia wakati mtu anapiga miayo alafu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ukimuuliza umepata wapi, anasema Mtume anasema miayo inatokana na shetani. Anasema hakuna habari hii, kwa sababu a'udhu billahi ni uradi, ni ibada, na ibada lazima tupate kwa Mtume. Mimi nikashangaa, huyu kasomeshwa na nani kwanza? Manake wakati mwingine kabla ya kumlaumu tutafute aliyemsomesha mwenyewe anajua. Wa idha urifa sababu zala alajabu. Yani anabisha mpaka aya hiyo ni aya ya Qur'ani. Watu badala ya kusoma wanasoma ubishi, wanasoma maneno ya watu. Yani sasa hivi watu wanasoma maneno ya watu. Na video, kabla sijaimaliza hii, na video, Subhana al-Maliki al-Quddus. Hata kama ingekuwa kweli mtu munsif katika dini hawezi kusema maneno yale kwa adabu. Anasema Ibn Taymiyyah al-Harrani alikuwa na elimu kuliko maimamu wanne wote, bali Ibn Taymiyyah alikuwa na ilmu kuwazidi mpaka baadhi ya maswahaba. Yani alikuwa na elimu kuliko maswahaba. Nonsense! Yani ukamzidi swahaba we mgonga ulimbo. Mtume kashamaliza khairul quruni karni. Hii ni hatari mabwana, ni jura alia. Sikiliza hii. Kwa nini mimi nikipiga miao nasema a'udhu billahi, sijaokota chini? Fa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun, fasta'idh billah. Nini hiyo? Ingekuwa hadithi ungesema dhaifu. Hii aya dhaifa, hii Qur'ani. Imma mnaosoma utakavyoifanya, Muda wenyewe ushaisha. Nawaambiaga watu, mi gari yangu ya Kichina liazi ya ukwang'aa ikitembea sana ndo inapata moto. Yaani sasa ndo naanza kuongea, ndio ishachanganya gari hii. Ifanye kwa sura ya kwanza hapa kidogo, nafanya kama nasomesha kidogo kidogo tu. Ifanye kwamba imma shartia, na kule mbele kuna nazghun ni nakira. Inafidisha nini katika usuli? Kama umekaa darasani katika usulul fiqh, liifadatil umumi. Ukifanya imma shartia na ukifanya inni sharti na hiyo mani zaida, bado ni nakira, inakuwa ni nakiratul umumi. Ikitokea pale, tafsiri nyepesi, tafute maneno mepesi, limekuteka teko lolote la shetani, haraka sana sema nini? Au Mungu, Mwenyezi Mungu ndo anasema na Mtume anasema atathaubu mina shaitani, miayo inatokana na nani? Umepatwa na jambo la shetani, hujapatwa? Umepatwa, hujapatwa? Ukipatwa na tukio la kuvaliwa na shetani, Mungu anasema ufanyeje? Huyu anakataa kwa kigezo kipi? Kasoma kitabu gani? Badala ya watu kukaa kuwasomesha, kuwahurumia watoto wa watu wamekuja wanataka ilmu, badala ya kuwasomesha mwalimu anasimama kuwashindilia ubishi ubishi. Jamani, hilo jambo halitatusaidia. Nini faida yake? Muda mabwana, muda. Tunafeli mambo yetu kuto uthamini muda. Na wewe kama mzazi kwenye kipande hiki, acha ushabiki, angalia mahala mtu anasomesha, peleka mwanao akachukua elimu. Na wala msidhani kila aliyokwenda kusoma alijua kusoma, kwa sababu ilmu ni riziki kutoka kwa Allah. Ilmu ni nini? Riziki. Mwenyezi Mungu anagawa, kila mmoja anampa kwa saizi yake. Wewe utaishia kujua inna atainaka, mwisho hapo. Wewe utamaliza juzu amma, wewe utaishia juzu ya 5, wewe utaishia safina, wewe utaishia mukaddima, wewe utaishia ghaya. Mungu anagawa ilmu, ni riziki. Wala usiwe kibri ya kuwadharau wengine kwa sababu ya ilmu, si jambo lako. Leo muda unatumika vibaya. Leo watu wamekaa wanatafuta shekhe fulani katereza kibinadamu apate kuwaita hawa jamaa, njoo nini na mradi mtu fulani, alafu ndio nini? Wewe unapenda dini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dinu nasiha. Kwa nini turadiane, tushambuliane kwa lugha ngumu? Tunapoteza muda, tunapoteza muda. Mabwana, tuutumie vizuri muda. Hivyo unavyojiona leo upo, huwezi jua Allah amekutunikia muda gani wa kuishi duniani. Huko mbele utakuwaje? Utumie vizuri muda wako. Na bahati nzuri ya wajamaa, ukweli kabisa, hawa shida yao kurekodi tu wapate viewers, wapate hela, ndio shida yao. Usifikiri wana dini sana hawa. Nakupeni mfano, jana mbichi, jana mbichi, nimeona nimetupiwa video moja imeandikwa ninakujibu kielimu. Ile video kuna picha moja ya yule kijana aliyekuwepo Tanga Sabas, upande mmoja nipo picha yangu mimi kwenye umdaro, sikuenda wala sikunusa, lakini imewekwa picha yangu. Lakini nini kilichokuwa ndani? Kuna mtu mmoja yuko ndani ametukana mwanzo mpaka mwisho, hajataja aya wala hadithi. Wale wote waliokuwa katika ule mdaro wandazimu watupu, wehu watupu, machizi watupu, hawana akili. Yani nusu saa mwanzo mpaka mwisho. Sasa pale kuna picha ya Muharram na kuna picha anayetazama anaona katika waliotukanwa na Muharram yupo. Nikampigia simu, wewe kwa nini umeweka picha yangu? Ah, hiyo imekaa kwa makosa, imekaa yenyewe.
Kuku ukimwona juu ya mbuyu kaenda mwenyewe, kawekwa. Nikamuuliza sababu nini? Kang'ang'a sharubu, nkakata simu. Tunajitahidi kuondoa, yani wanatazama wao pesa kulikoni na bahati nzuri mimi Mungu kanijalia kwenye haki, simuogopi mtu. Njoo utakapokuja, mimi nitakwambia tu. Kwa umri huu tena mimi sishafika pakufa. Hapa nilipo mimi pakufa pashafika. Tujali muda wetu, usipoteze muda, afu al-khatir, muda mali kweli kweli. Mtume Muhammad, imekuja katika Sahihi Muslim kwa riwaya ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nasi as-sihhatu wal faragh. Mtume anawaambia masahaba neema mbili, kaziita nini hizo ninazotaka kuzitaja? Mtume kaziita kuwa ni nini? Neema. Neema mbili zimekuwa ni zenye kupunjwa punjwa sana watu kwenye neema hizo. Ipi? Afya na muda. Aliyebahatika kupata neema ya muda aitumie vizuri. Unaweza ukatamani kufanya jambo lakini afya hairuhusu. Sasa ukipata neema ya muda usiichezee. Ukipata neema ya muda usifanyaje? Usiichezee. Ukiwa mwalimu, tumia vizuri muda wako kutoa elimu. Ukiwa mwanafunzi, tumia vizuri muda wako kusoma. Ukiwa mfanyakazi, tumia muda wako katika kuabudu na kufanya kazi. Yaani kila mmoja muda autumie vema. Muda mwingine sisi tumekuwa wepesi wa kuongopea ndiyo mpango wa Mungu, lakini tunashindwa kuelewa huu mpango wa Mungu vipi. Na mfano wanaupenda kuutaja mbaya mbaya kidogo, lakini vumilieni. Haupendezi, lakini vumilieni hivyo hivyo. Wewe una dhiki ya maisha, unahangaika kutafuta kazi. Mungu akajalia ukakutana na Bwana Yusufu, akakwambia maalimu, nitakupa kazi dukani kwangu. Umepata kazi baada ya kusaga rumba muda mrefu. Umepata kazi ndani ya wiki 3 unatongoza mkewe. Ukifukuzwa kazi, mpango wa Mungu eh? Si inaeleweka? Wiki ya kwanza umepewa kazi unamuibia. Bwana, nimetoka kazini, mpango wa Mungu. Ndio mpango wa Mungu, ukileta wazimu unaharibikiwa. Muda. Kwa kuwa umefika muda wa adhana, japokuwa wataki kuniashiria na masuali juu, lakini mimi kilio changu, twendeni na wakati, tujali muda. Nikikupeni mfano mgumu, kaeni vizuri kidogo. Mfano mgumu, mjomba Alkhalu Rahilu, mjomba Magu, mjomba Magufuli alipokaa katika kiti cha urais aliutumia muda wake, aliamua kukaza mpaka yule ambaye asiyekuwa na kosa akimuona anatenguka udhu. Watu wote walishika adabu. Akifika wakisema nakuja kazini, kila mmoja anashika adabu. Aliutumia muda. Yaani kuna watu kazini wanataka vile. Hata haya mnayoyasikia watu wanapiga piga kelele nini, angekuwa mjomba hakuna hata mmoja angesema kuna maandamano kuna nini. Hakuna. Wamempata mtu Muislamu, ana dini yake, ana huruma, wamepata mahala pa kumchezea mchezo. Subutu. Angekuwa mjomba, nani aliuliza mkataba wa daraja wa flyover? Nani aliuliza? Wote walifiata mkia, oye, wote oye. Mama analeta uungwana kwamba yeye kaumbwa na Mungu na sisi watu, anaonesha mapenzi, vinajitokeza vijitu vifedhuli vinaamua kumchezea. Na hii ni bahati mbaya kila anapokaa Muislamu.
Mzee Mwinyi aliambiwa anashauriwa na mkewe. Jakaya alipokuja akaambiwa anacheka cheka kama mtoto mwanamke. Huyu naye wanamwambia mishungi mishungi kama muuza maandazi. Haya, mulisikia nani kaingia sio Muislamu akapachika maneno hiyo? Subutu. Akaja kiboko yao kama sindano Kristapen. Inauma mpaka kwenye nywele. Watu wote tulinyoka. Kuna watu walipunguza suruali mpaka mifuko ya nyuma ilikutana. Muda wa mjomba ule. Muda tumia. Hata misikiti unaweza kukuta msikiti wanajaa watu kwa sababu upo karibu tu. Kwa hiyo Waislamu sisi ndio wenye nini? Muda. Ukikaa kwenye jambo lako muda wako utumie vizuri. Hata mimi watoto wangu watauliza, wewe si ndio ulikuwa unaitwa Sheikh Mziwanda uzeeni tena watoto na wajukuu. Aya, kipindi hicho watu wanakujua umefanya nini kupitia jina lako. Ah, nilitoa mawaidha, ndio basi. Nchi yenyewe namna ilivyo, mnaona kuna mashehe wamekuwa kama mwezi wa muandamo, mara anachomoza mwingine anawika, mara anapotea. Tumia muda. Ukiwa tajiri tumia muda, sio unafanya kazi ya kuongeza ongeza wanawake tu. Vitu vingine havijawahi kusema nimechoka. Sijasema msifanye sunna ya Bwana Mtume kuoa, lakini waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhiafa, Surati Nisa. Lazima ufikirie unaacha watoto wako katika hali gani, wawe makini, wafikirie wale ambao wataondoka wataacha vizazi vyao omba omba. Fikiria unawaachaje wanao kama Mungu kakutunukia kupata pesa. Wewe ambaye Mwenyezi Mungu amekupa mtihani hujapata, alhamdulillah, na inshallah kama hukupata wewe Mwenyezi Mungu atapeleka kwenye kizazi chako. Lakini wewe unapata muda huu unachezea. Waislamu nafunga, hata maisha yetu ya dunia yana muda. Hata maisha yetu ya hapa duniani yana nini? Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Tumezaliwa kwa muda, tumekaa tumboni kwa muda, tutaishi duniani pia kwa muda. Tuishi kwa kujali nini? Sisi ni supporters wa muda. Kuchezea muda na kutojali muda ni kwenda kinyume na asili yetu. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.